Kama utakuwa unakumbuka, jana nilikuja na moja kati ya habari ambayo kiuhalisia iligusa hisia za watu wengi sana ambao ni wadau wa muziki na wanaofuatilia muziki kwa ukaribu zaidi, kwa sababu kile kilichokuwa kimezungumzwa hakikuwa na uhalisia, hakikuwa na ukweli kwa asilimia kubwa kabisa. Asilimia kubwa ya watu walihisi kuna kama chuki ambayo imetengenezwa na Mr. Pimbi ili mradi aweze kutengeneza attention yake na stuff kama hizo, na tunafahamu na tunajua wazi kabisa kwamba Konde Gang FC wao hawanaga jambo dogo, hawana issue ndogo hata kidogo. Ni watu ambao ukizingua wanaishi na wewe mazima. Of course walimvaa jana baada ya post waliokuwa wameiweka kwamba kwenye orodha ya wasanii ambao hawajui kabisa kuimba, basi namba moja atakuwa ni Harmonize, kwa sababu hana uwezo huo na hastahili kupewa heshima ambayo anapewa. Anasema yeye hajui kuimba na hawezi kabisa. Nilikusomea baadhi ya comments zingine mpaka nikawa nashindwa, watu walichukizwa sana na kile alichokifanya, lakini leo bwana kabadilika tena na ameomba radhi, lakini pia ameenda kumdisi Diamond Platnumz. Ni baada ya kuona show ya Diamond akaja akaweka reference na shows anazozifanya Harmonize, akasema ise, kwa kweli anastahili pongezi na Harmonize ni mtu ambaye anaweza. Kwa nini amegeuka ghafla hivi na kuomba radhi? Kitu gani kimempata? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho kwenye hii video, nitakujuza mwanzo mpaka mwisho kinagaubaga chote, yani kile kisanga kilichomkuta Mr. Pimbi mpaka ikafikia akatengua kauli yake. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, sasa hivi ndo muda wako na hii ndo nafasi yako ya kipekee kabisa. Bonyeza maandishi yameandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia, kwa sababu hiki ndo kitu kitakachokufanya kwamba uende sambamba na sisi kila mara, kila wakati na muda wowote tunapoachia video mpya. Kwa wale ambao hawajatufuata katika mitandao ya kijamii, Instagram ni Hatua TV, lakini pia Facebook page yetu ni Hatua TV vile vile. Mara nyingi huwa anazungumza kwamba chuki huwa haijengi na Mungu akiamua kukufungulia milango huwa inafunguka directly no matter what. Haijalishi binadamu watakukwamisha, watakuchukia na watakusema kwa namna gani, lakini Mwenyezi Mungu kama ameruhusu kwamba hili lazima liwe hivi, hakuna yeyote mwingine ambaye ana uwezo wa kulizuia. Ndo kitu kilichojitokeza kwa Harmonize kutokana na kile ambacho haters wake, watu wanaomchukia wamekuwa wakikifanya na kukizungumza, lakini kwake imekuwa tofauti kabisa. Sasa Mr. Pimbi aliweka wazi kwamba Harmonize hawezi kuimba na hakuifuta ile posti yake mpaka saizi bado hajaifuta. Labda ngoja nikusomee usije ukasema na mlisha. Alisema kama kuna msanii mbovu hajui kuimba basi namba moja ni Harmonize. Alikuwa ameweka picha ya Harmonize akiwa gym. Baadaye akaja akaweka tena picha ya Harmonize akiwa amevalia nguo za kijeshi. Hii ni kumbukumbu ya siku kadhaa, miaka kadhaa nyuma katika uzinduzi wa Yanga Day. I think it was 2021 or 2022 hivi. Alipiga bonge moja la show. Yes, it was 2021 if I'm not mistaken. Mwaka 2021 hivi, msimu wa 2021 2022. Akaweka picha hiyo ya Harmonize akasema hivi na nukuu, huyu ni Pimbi yule yule aliyemtukana jana na leo anaandika hiki kitu kingine. Anasema hivi, mimi sio shabiki wa Mlatumbaku, ila huyu jamaa ni kipenzi cha wanayanga. Ukitaka kujua tazama vibe. Ukitaka kujua tazama vibe la Mlatumbaku kwenye sherehe za Yanga Day, siku ya wananchi, alafu tazama vibe la leo la huyu domo kubwa akimaanisha Diamond Platnumz. Utagundua hayapendwi na wanayanga, ila kuna fitna imefanyika hapa kati na inaendelea ili Mlatumbaku asipate deals za Yanga. Naomba tulale, ila kesho mzee wa facts na busara nitakuja na majibu juu ya fitna anayofanyiwa Mlatumbaku pale kwa matajiri wa Yanga. Relax, tuombe uzima, kesho ni amke salama inshallah. Alisema hivyo kwamba yeye anachoamini, mwisho kumnukuu, anaamini kwamba show ya Harmonize ilikuwa ni kali zaidi kuliko show ambayo ameifanya Diamond Platnumz katika parade ya Young Africans, ukizingatia Diamond Platnumz ametoka Simba baada ya Haji Sunday Manara kuhamia Yanga, na yeye alisema amehamia huko kwa sababu Simba walimfanyia fitna au rafiki yake, ndugu yake, mtu wake wa karibu ambaye ni Diamond Platnumz. Hivyo sasa yeye anaamini kwamba mtu yoyote ambaye atakuwa against na Diamond Platnumz, I mean na Haji Manara, basi utakuwa against na Diamond Platnumz. Lakini show aliyoifanya kwa mujibu wa maelezo ya Mr. Pimbi anasema haikufana na haikuwa na nguvu kabisa. Sasa anasema show aliyokuwa ameifanya Harmonize ndio iliyokuwa kubwa ya maana na yenye mashiko zaidi, isipokuwa Diamond Platnumz kuna figisu ambazo wanazifanya ili kumnyima deals Harmonize kwa watu wa Yanga, na hii labda ni kwa sababu Diamond Platnumz yupo karibu na Haji Manara na tunafahamu hivyo, lakini siwezi kuthibitisha hilo kwa sababu ni kauli ambayo ameitoa Mr. Pimbi. Sasa ukija kwenye ulimwengu wa comment, wengine anasema umekuwa kijana, hongera. Huyu mwingine akasema mbona bosi wako Vanny Boy pia alishafanya show na Yanga, vipi ilikuwa nzuri au mbaya? Maana hujai comment ile show mzee baba. Mwingine akasema kidogo umeanza kuonyesha kuwa watu wafupi ndo watu wenye maono zaidi Tanzania, ila sio kidogo. Mwingine akasema nani mzee wa busara hapa? Mashabiki wa mpira sio mashabiki wa muziki hata kidogo. Usichanganye mwenyewe unaruka na yoyote anayeiongelea vizuri timu yao. Ndo maana hata BM3 alihama na kote alipokuwepo alikuwa na mashabiki, so usidanganye watu hapa. Mwingine anasema mimi kwa mtazamo wangu na maoni yangu nadhani nabidi niweke sawa kwenye maneno machache sana na niseme hivi, kiukweli kwa mtazamo wangu mimi naweza nikawa na mtazamo tofauti kidogo. Ningependa kusema kuwa kile alichokifanya Diamond Platnumz ilikuwa ni kwa upendo wake, lakini kwa Harmonize ni ushabiki wa ndani kabisa. Huyu mwingine anasema sasa wewe ushabiki wa Yanga unakuhusu nini? Kwani wewe hakuna watu walioanza kukushabikia juzi baada ya kukuona na JB? Hivi wewe hauna kazi za kufanya? Unakesha mitandaoni alafu likes 200, wenzako akitupia tu likes 200,000 mpaka 20,000 huko. Hivi unajielewa kweli na unachokifanya? Ujue wengine hii sio fani yetu. Waachieni kina Mwijaku, watu tunakuchora tu, wewe unajiona unaweza, kumbe kama unaigiza vile. So kuna vitu vingi anasema kwa mara ya kwanza unakaa upande wako, hii umebahatisha, japo huna lolote unalojua. Pia ukumbuke Diamond Platnumz aliachaga kuwapa kazi maadui zake kama zamani, kwa hiyo acha kutengeneza mazingira ya uadui na Diamond Platnumz. Huyu mwingine akasema wewe, this is matusi yamerudi tena. So wewe una maoni gani kuhusiana na kauli ambayo ameitoa Mr. Pimbi? Je, ni kweli kwamba tayari bwana Harmonize ndiye ambaye anastahili kuwa mwana Yanga zaidi, show yake ilikuwa kubwa, kwa sababu bado akaongeza na picha nyingine na muonyesha Burna Boy na Diamond Platnumz. Pia aliandika tena anasema we need a new generation kuja kuikomboa tena mziki wa Bongo Flava tuliyemwamini ni rasmi kaporomoka katika kiwango kikubwa sana. Yaani Burna Boy anafanya show UEFA Champions League Ulaya, alafu kuna msanii anajiita international artist na anapiga show kwenye gwaride la Yanga Kariakoo. Sio vibaya, ila nauliza huyu Domo ana muda gani hajapiga show kuanzia Ulaya au Amerika hata Afrika? Jiulize ni kawaida yake au ndo amedondoka? Acha nicheke kidogo. Alafu kuna mwingine anajiita jeshi anapiga show kwenye vibaa vya Ulaya huko Australia. Kesho Mungu niamshe nikiwa mzima, nitakuja na nondo za kutosha. So ni moja kati ya vitu ambavyo anaendelea navyo. Ametoka kumsifia Harmonize na hapo hapo akampondea tena. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo. Je, anastahili msamaha kwa Konde Music Worldwide kwa maana ya Konde Gang FC au wamwache apite njia yake? Acha comment yako, usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, na ukipenda hii video basi like, lakini pia usisahau kutuachia ujumbe wako. Hatua TV with you everywhere.